بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله. غريب يا مظلوم كربلاء، يا رحمة الله الواسعة، يا باب نجاة الأمة. سيدي ما خاب من تمسك بكم، أمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين، ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وعترتي أهل بيتي. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أيها الأحبة، أحييكم بالتحية الإسلام المبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tuko katika masiku ambayo haipaswi kwa mfuasi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa na chembe yoyote ya furaha, kwa sababu ni masiku ambayo haikutokea katika maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuanzia pale alipopata habari, alipojiwa na Jibril akapewa habari ya yale ambayo yatakayomtokea Aba Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala. Kwenye tarehe haijathibiti kwamba yalipokuwa yakifika masiku haya mtume anakuwa na furaha, isipokuwa tarehe inatuambia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yalipokuwa yakiingia masiku haya mtume na familia yake walikuwa na huzuni, wakikumbuka habari aliyopewa mtume kwa yale masaibi atakayompata Aba Abdillahi al-Husaini fi ardhi Karbala. Kwa hiyo si masiku ambayo sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah kuwa tuna furaha katika masiku haya, kwa sababu ni masiku ya kuhuzunisha, masiku ambayo kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilihuzunika kwa yale ambayo yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Ndugu zanguni, tunapomzungumzia al-Imam al-Husaini alayhi salam, ni kwamba hakuna asiyemjua Imam Husaini ni nani. Yani leo hii kwa dunia ilipofikia, kuna uwezekano mkubwa hata ukamfata Mkristo yoyote, yani ambaye si Muislamu, ukamuuliza Husaini ni nani, akakwambia ni mjukuu wa Mtume. Sana tu ataongeza kwamba ni mjukuu wa Mtume wa Waislamu. Lakini ni ishara tosha ya kwamba kwa ulimwengu ulipofikia, kuanzia majalisi za Aba Abdillahi zilipoanza kuzungumzwa, ni asilimia kubwa sana ya wanadamu katika dunia hii wanamfahamu ni nani Husaini, ni nani mama yake, ni nani kaka yake na ni nani baba yake. Lakini tukija kwa mustawa wetu sisi kama Waswahili, kuanzia majalisi haya yameasisiwa katika mji huu mpaka leo, naamini hata ya wale ambao hawasomi hauza, kwamba ukimuuliza Husaini ni nani atakupa jibu ambalo ni mufid lakini ni tamu. Kwa hiyo kwa hilo sina shaka kwamba Husaini kama Husaini ni kwamba anafahamika katika jamii zetu, lakini anafahamika pia katika familia zetu. Lakini tunapomwangalia al-Imamu al-Husaini na lengo la yeye kutoka katika mji wa Madina, mji ambao umeasisiwa na babu yake, mji ambao yeye ndiyo amezaliwa katika mji ule, lakini Imam Husaini anaondoka katika mji ule si kwamba akiwa na ridhaa ya kwamba anakwenda tarudi kwa sababu naupenda mji huu. Aliondoka lakini akiwa na nia ya kwamba ahamie sehemu nyingine. Lakini lengo la al-Imam al-Husaini kama mnavyosoma katika tarehe halikuwa lingine zaidi ya talabul islah fi ummati jaddihi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Hili ndio lilikuwa ni lengo la al-Imam al-Husaini, kwamba alitoka kwa ajili ya kutafuta islah, suluhisho, maelewano, lakini vile vile kila kilichochema kipatikane katika umma wa babu yake. Hili ndio lilikuwa lengo la al-Imam al-Husaini alayhi salam. Na al-Imam al-Husaini alifikia kanaa ya kwamba yeye afie katika ardhi ya Karbala. Lengo lake halikuwa ni kwamba afe na baadaye azungumzwe tu kwamba Husaini alikufa katika ardhi ya Karbala, basi watu wasambaane katika majalisi. La, lengo lake lilikuwa ni watu wajifunze kwa nini Husaini alitoka, lengo lake lilikuwa ni nini, thaura hii ni namna gani sisi kama wanadamu, sisi kama Waislamu tutaitabikisha katika zama zetu hizi. Ukisoma katika historia ya ulimwengu, wanaharakati wakubwa wamefaidika na thaura ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo kumbe ni wajibu wa kila yoyote anayemwamini al-Imamu al-Husaini asiishie kujifunza tu kwamba al-Imamu al-Husaini alifia Karbala, alichinjwa kikatili, alikufa yeye na wanawe, sijui na maswahaba zake. Asiishie katika mustawa huu. Huu ni mustawa ibtidai, mustawa wa mwanzo kabisa. Mtu anapotashaya, mtu anapoingia katika Uislamu inatakiwa avijue hivi vitu, lakini baadaye inatakiwa atoke katika marhala hii kwamba ni namna gani atafaidika na thaura ya Aba Abdillahi al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Unaposoma maneno ya baadhi ya wanaharakati katika dunia hii, hutakosa kumtaja muassis wa thaura ya Jamhuriyatul Islamia Sayyid Imam Ayatullah al-Uzma al-Imam al-Khomeini. Ana maneno yake mazuri na mafupi sana kuhusiana na thaura ya Imam al-Hussein alayhi salam. Anasema kullu ma indana min Ashura, kila unaloliona katika nchi ya Irani kwamba leo hii wamepiga hatua katika mustawa wa kielimu, wamepiga hatua katika mustawa wa teknolojia, wamepiga hatua katika mustawa wa kiakhlaki, wamepiga hatua katika mustawa wowote unauona. Imam Khomeini anasema yote haya yametokana na Ashura. Yani kwa maana nyingine yametokana na majalisi hizi, kwamba kuna kitu wao wamejifunza kutoka katika majalisi hizi. Hawakuishia tu katika mustawa wa kumuelewa Imam Hussein ni nani, alizaliwa na nani. Hapana, wao walichukua kile kiini cha thaura. Kwa nini al-Imam al-Hussein alitoka? Lakini si Imam Khomeini peke yake. Unaweza ukasema labda Imam Khomeini ni Mshia, Imam Khomeini ni Muislamu, kwamba anamjua Imam Hussein ni nani. Lakini wapo wanaharakati, tukimwangalia Bwana Gandhi, muasisi wa thaura au mapinduzi katika nchi ya India, ana maneno yake pia, anasema taallamtu min al-Husaini kaifa akunu madhuluman fa antasir, kwamba nimejifunza kutoka kwa Imam Hussein ni namna gani naweza nikawa madhulumu katika jamii yoyote ninayoishi mimi, lakini nikafaulu. Haya ni maneno ya mtu ambaye aslan si Muislamu. Hapo utakuta ni namna gani kwamba wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaisoma thaura ya Aba Abdillahi al-Husaini na wanaweza kufaidika nayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu na sie kama wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, ni lazima tujifanyie tathmini kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa familia, lakini vile vile kwa mustawa wa kijamii, lakini vile vile kwa mustawa wa taasisi, lakini kwa mustawa wa kihauza, kwamba hizi sekta zote zimefaidika vipi na thaura ya Aba Abdillahi al-Hussein. Taban, tukiangalia kwa mustawa wa nchi tunazotoka, ukiangalia kwamba hauza zetu zimefaidika vipi na thaura ya Aba Abdillahi al-Hussein, hakuna ambaye anayepinga kwamba hauza zetu zimekosa taathiri hata kwa zile jamii ambazo inazizunguka. Yani utakuta hauza imeasisiwa mathalan katika mkoa wa Iringa, lakini ukifuatilia wanaosoma katika hauza hiyo katika mkoa wa Iringa, asilimia 85 watoka katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo ni kwamba hauza imeshindwa kuathiri jamii inayoishi. Utakuta msikiti wa Kishia uliopo katika mji, na hii niombe kwamba wote tufanye research katika kitu hiki, kwamba siku yoyote nenda katika msikiti wowote katika nchi zetu za Kiafrika, pita pembeni ya msikiti, ukikuta watu wamekaa waulize tu msikiti ni wakina nani, alafu utaona majibu utakayoyapata. Yaani mtu anakupa majibu kiasi kwamba yani anakuonesha kwamba huu msikiti wa wale mashia huu. Yaani ni kwamba hana kanaa na kitu hiki. Na ndio utakuta hata misikiti yetu iliyopo kwenye hauza zetu, lakini waumini wakubwa ni wakina nani? Ni wanafunzi. Kila ibada, kila marasimu yanayosimamishwa katika msikiti huo, Ukiangalia picha za mwezi uliopita na picha za mwezi huu zote zinafanana, yani waumini ni wale wale. Kwa nini? Ni kwa sababu hauza misikiti yetu imekosa taathiri katika jamii. Yaani hatuna uwezo wa kuathiri hata watu wanaotuzunguka katika misikiti yetu. Hatujaweka program ya kuwaathiri vijana wanaoishi karibu na hauza zetu wakawa na hamu ya kusoma katika hauza zetu. Na ndio maana ukiangalia hata likizo katika hauza zetu nyumbani hazieleweki. Yaani kuna madarasa yanakwenda, mengine yanabaki, yakirudi mengine yanaenda likizo. Ili nini? Waumini wasikosekane katika misikiti yetu. Yaani watu wanahofia labda wanafunzi wakiondoka wengi wote, hauza ikabakia ina wanafunzi, huenda anaweza akaja khairia akakuta hamna nini? Hamna waumini. Huu ni mustawa ambao tumefikia katika harakati zetu, kwamba vile ambavyo tunaviamini sisi tumeshindwa kuvitumia na kuiathiri jamii ambayo inayotuzunguka. Lakini tuangalie baadhi ya maneno aliyozungumza mtu ambaye kazi yake ni kufanya research, na huyu mtu ni wa Kikristo, anaitwa Bwana Anthony Barr. Bwana Anthony Barr yeye amesoma thaura ya Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam, lakini natija aliyofikia, kuna maneno yake anazungumza, anasema laukana al-Husainu minna, laiti kama huyu Husaini wanaomtangaza kila siku mashia kwenye mimbari zao, ikifika Muharram kila mmoja anatokwa na machozi kwa yale aliyompata Imam Husaini, kama angekuwa anatoka kwetu sisi wa Kristo, lanasharna lahu fi kulli ardhin raya, kama angekuwa ni Mkristo huyu, sisi tungeweka katika kila ardhi katika dunia hii bendera ya Imamu al-Hussein. Lakini tusingeishia kuweka bendera tu. Anasema wala uqimna lahu fi kulli ardhin mimbar, na tungehakikisha kwamba tunaweka katika kila ardhi mimbar ya Aba Abdullah al-Hussein. Lakini anasema wala da'una an-nasa ila al-masihiyya biismi al-Husaini alayhi salam.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema na tungewalingania watu, tungewafanyia tablighi watu ya kuingia katika dini ya Kikristo kwa jina la Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam. Lakini tujiulize leo hii kwamba sisi kama Mashia, wafuasi wa Aba Abdullah al-Husaini, tumeweza kulitumia jina la Imam Husaini kuwalingania watu kuingia katika ushia? Ni kwa nini waumini wetu hawaongezeki? Yaani ushia leo hii katika harakati zetu, katika taasisi zetu, umeshindwa hata na vyama vya kisiasa, kwamba vyama vya kisiasa wale wanachama wanaongezeka, lakini waumini wetu si kila siku ni wale wale. Na kuna wengine sasa wanakwenda mbali, wana fikra ya kwamba waumini wakiongezeka kuna vitu vitapungua, kwa hiyo ni bora tubakie katika idadi hiyo. Hii ni dalili ya kwamba tumeshindwa kuitumia thaura ya Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo ni lazima kama waumini wa madhhab ya Ahlul Bait Rasulillah, ni lazima tuhakikishe kwamba tunajitathmini sisi kama sisi kwamba tumefaidika vipi na thaura hii, tumefaidika vipi na majalisi zetu. Je, bado tunaridhika na kubakia katika musa wa kumwarifisha Imamu al-Husaini kila siku katika mimbari zetu, au tunahitajia kupiga hatua kwamba ni namna gani tutapiga hatua katika swala la kielimu au kiuchumi au kisiasa au kijamii?
Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba ni wajibu ambao tulionao katika majalisi zetu sasa hivi, tuangalie ni hatua gani tumeipiga na ni hatua gani inatakiwa tuelekee, ili tuweze kufaidika na thaura hii na tuweze kumtendea haki al-Imamu al-Husaini katika yale malengo yake aliyokuwa nayo ya kutoka, kwamba lengo lilikuwa ni kutafuta islah fi ummati jaddihi, katika umma wa babu yake. Na islah aliyoikusudia si kwamba watu kuelewana tu, watu kutembeleana, watu kujuliana hali, la. Islaha ni katika kutengeneza kila ambalo linaweza likawa na manufaa katika jamii yetu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao watakaofaidika na majalisi hizi na kuweza kujifunza kitu kwa kile ambacho alichojitolea Aba Abdullah al-Hussein. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa kila ambaye anayechangia uwezo wake wa kimali lakini wa kimawazo, wa kinguvu katika kuhuisha majalisi hizi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumlipa badala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala ud'anna illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.